Ebana, Afrika tunajivunia tena, lakini kwa East Africa tunajivunia Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Hawa ni moja kati ya wapenzi ambao wamefanya mengi sana katika harakati za maisha and we proud of them by the way, na hilo linajulikana kabisa kwamba tunajivunia sana Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Right now wameonekana Netflix, endapo watu wengi sana wamejiuliza ni kwa nini basi hatujaona wasanii wengine, for example Harmonize, Alikiba na wasanii wengine kibao kibao, kwa nini hatujawaona basi kwenye moja kati ya huo ambayo yameweza kufanyika. Diamond na Zari kuonekana Netflix, na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz na mzazi mwenzie Zari the Boss Lady miongoni mwa mastaa wa Afrika wataonekana katika mtandao wa Netflix hivi karibuni. Netflix tawi la Afrika Kusini limetangaza mastaa hao wataonekana katika makala ama documentary walioipa jina la Young, Famous and African itakayoanza kuruka siku si nyingi kupitia mtandaoni. Zari the Boss Lady kutokea Uganda tayari amewataka mashabiki wake kukaa mkao wa kula kwa sababu watapata kufahamu mambo mengi kuhusu wao na kuburudika pia. Ikumbukwe Diamond Platnumz atakuwa Mtanzania wa pili kuonekana Netflix baada ya Idris Sultani ambaye Machi 26 mwaka huu alionekana kwenye moja kati ya filamu itwayo Slay iliyokutanisha mastaa wa Afrika kama Ramsey Nouah, Fabian Adeologeo, Semfio Ngema, Amanda Dupont na wengine wengi. Sasa mtandao wa Netflix ulianzishwa Agasti 29, 1997 huko California nchini Marekani. Hadi sasa watu zaidi ya milioni 200 duniani kote wamejisajili ama kusubscribe kama wateja kwenye mtandao huo. Kwa mwaka jana pekee walifikia mauzo ya dola 2.7 bilioni. Wamejiajiri na wameajiri wafanyakazi 12,135,000. Netflix inapatikana duniani kote kasoro nchi za Syria, Korea Kaskazini na China, huku wakiwa na matawi katika nchi nyingi na nchini Uholanzi, Ufaransa, Brazil, Uingereza, India, Japan na Korea Kusini, Afrika Kusini na Nigeria. Huko kote basi wana matawi. Nimezungumzia Netflix. E bana, hizo ndio habari ambazo sasa hivi ziko popping kwenye mitandao ya kijamii. Everybody is asking what is popping around the popping around right now. Ni hiyo story ya Zari the Boss Lady kuweza kuonekana tena katika moja kati ya documentary itakayokuwa inajulikana kama Young, Famous and African. Watakuwa Diamond Platnumz lakini pia na Zari the Boss Lady. Abana, Zari the Boss Lady anasema I am sassy, sexy mom, I own the game, I don't claim I am a boss lady. Diamond Platnumz anakuambia I think I am too romantic, the way I treat my lady, it is as if she's my wife. Ndivyo ambavyo mmalizia, amejieleza kiukweli. Tunasubiri tuone, je, haya aliyozungumza yatakuwemo ndani. Diamond amesema I think I'm too romantic, the way I treat my lady is as if she's my wife. Lakini Zari anakuambia I'm sassy, I'm sexy, a mom, I own the game, I don't claim I'm a boss lady. E bana, mimi nimekusogezea huo ujumbe namna ambavyo Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wanaenda kufanya kwao tena, na wameweza tena kuikamata raundi hii Netflix, na wameingia basi kwenye hiyo documentary ambayo very soon inaenda kuruka, na sie basi tutaenda kujivunia Diamond na Zari kuonekana Netflix, ikiwa pia Diamond anakuwa Mtanzania wa pili kuweza kuonekana baada ya Idris Sultani. Updates kama hizi unazipata pale ambapo una subscribe na kutana notification. Bye bye.